Jina naitwa namba 3, Samuel Kigoe namba 3. Kwanza nimpongeze rais kwa mambo yote aliyoyafanya, na leo hotuba yake hii rais leo kwa kusoma Biblia, hiyo ni kitu kikubwa. Amekonga nyoyo za watu Tanzania nzima. Kama kuna watu walikuwa wanapanga mabaya juu yake, wameshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Na kama kuna watu bado wanasema sema maneno kwa hotuba hii ambayo rais ametoa leo, hii ni hotuba iliyonyooka, ni hotuba inayotengenezwa Tanzania, ni hotuba ambayo imetuelekeza mwaka 2025 mpaka 30. Ni nini rais amepanga kufanya kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Ni nini rais anataka kufanyia wananchi? Ameyasema. Barabara amesema, mahospitali amesema, mazahanati amesema, vituo vya afya amesema, kuhusu ardhi ameongelea, umeme ameongelea, huduma za jamii zote rais leo amesema. Siwezi kuyataja yote. Rais, Mungu wa mbinguni akulinde. Kwa leo mheshimiwa, nimekupongeza mengi, lakini leo nakupongeza zaidi ya yote. Na ulivyosoma Luka 23 mstari wa 34, sisi ambao ni waumini Kikristo lakini dhehebu la Kisabato, tunaamini Yesu. Ulivyosema hata Yesu alimwambia Mungu, wasamee hawajui litendalo. Hiyo Biblia uliyosoma Mheshimiwa Rais, Mungu wa mbinguni akubariki. Na ndio maana leo umetoa hotuba ambayo sio ya kawaida. Na hiyo Biblia watu wajui. Na wewe umewasamee hata wale ambao walikuwa na mkumbo hawajui watendalo. Mungu akubariki Mheshimiwa Rais. Na Mungu akubariki sana kwa hotuba ya leo. Ya pili, Mheshimiwa, naendelea kukupongeza tu. Umepiga hotuba, umeongea kama rais wa nchi. Na mimi niombe sasa, wale wanaopanga mipango mibaya juu ya Tanzania, kwa hotuba hii ya rais tuache. Tuache. Tushikamane, Tanzania iendelee mbele. Tutafuata mkumbo mpaka lini? Vijana, mtafuata mkumbo itatufikisha wapi? Kama leo tu sisi tulikuwa tunaangalia kwenye TV, rais alivyosema tusimame, tukumbuke wale waliokufa, na sisi tukasimama. Na ameunda tume ya kuangalia vitu vilivyoharibika na watu walivyopata sare, na wale vijana ambao leo tumesimama kwa sababu ya maombolezo. Sasa vijana, mnataka nini? Rais anafanya haya yote. Kwa nini mdanganyike? Kwa nini mchochewe na watu? Vijana, hata mimi na vijana, tuhakikishe sisi ndio tunaleta amani katika nchi yetu ya Tanzania. Tukidanganywa amani ikatokea. Juzi tumefungiwa tu hapa Tarime sisi, siku 3 sijui siku 4, watu wamelia mpaka wanapiga simu. Watu tumelia, tuna hela lakini sio ya kununua mna. Irudi tena hii tarehe 9 mnataka kuandamana. Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu atushikilie Tanzania yetu. Rais, na nimekupongeza. Umetolea hotuba ya kutuonyesha dira ya mwaka 2025 mpaka 2030. Mungu wa mbinguni akubariki. Na Mungu akubariki Rais. Mimi napenda chama changu sana. Napenda CCM. Mimi niseme tu ukweli, napenda CCM sana. Napenda CCM kwa nguvu zao. Napenda sana. Mungu bado ameniwekea uhai, Mungu bado amesema, amenipa nguvu. Napenda CCM. Mimi siwezi kusema uongo. Ndio maana nilipongeza polisi wa Tarime. Walifanya kazi. Kwa sababu watu wengi mali zao zingekwenda, lakini mali hakuna iliyoharibika, ni chache sana. Ndio maana nilimpongeza DC wangu. Na yote rais leo ameyasema. Tuende, mimi naomba Watanzania wote, madhehebu mbalimbali, tumuunge rais afanye kazi. Madhehebu zote, Waislamu wote, tumuunge rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia rais nikupongeza kwa kumteua Mwigulu kwa waziri mkuu. Mwigulu namfahamu, ndio maana leo nimevaa hivi. Na yeye nampongeza, nimevaa Tanzania ninavyopenda. Nimpongeze Mwigulu kwa waziri mkuu. Mwigulu chapa kazi. Wewe Mwigulu nakupongeza, mimi nakufahamu. Wewe ni mjukuu wangu. Nakupongeza sana kwa sababu wewe ni mtani wangu. Sasa hivi wewe ni waziri mkuu, lakini utani uko pale pale. Mungu akupongeze na kupongeza na familia yako. Mungu akulinde kwenye kazi ya waziri mkuu.
Mungu aendelee kukulinda na Mungu akae pamoja na wewe kwenye kazi ya waziri mkuu. Ni kazi ngumu ambayo utaongoza mawaziri wote, na wewe ndio unahitajika Tanzania kufanya kazi. Mungu wa mbinguni akulinde na Mungu akutangulie. Kwa kumalizia, nasema ndugu zangu wa Tanzania, tuungane, tuendelee kumuunga rais wetu mkono. Rais, Mungu akusimamie na wewe Mungu akulinde kila unakokwenda, rais wangu. Asante kwa kutupa maandiko matakatifu Luka 23:34. Mungu wa mbinguni akubariki na Mungu akusimamie kwenye kazi yako miaka 5. Asanteni sana.